Sisi kwa bahati nzuri au mbaya tunapata nafasi ya kusafiri sana nje, na hivi vitu tumekuwa tukiviona sana nje. Na kibinadamu ulikuwa mtu ukitoka nje ukiingia Tanzania unajisikia kama unyonge, unaona hivi sisi tunashindwa vipi? Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaniuma kwenye moyo wangu kama ni kitu kwa nchini ndio hatuna barabara za kupita hivi na hivi. Yaani hata barabara tu jamani, unajua. Yani unasikia tuna madhahabu, tuna magoldi, sisi unajua. Sisi tuna malmasi, tushindwa barabara tu za kupita hivi. Lakini Mwenyezi Mungu abariki. Sema Magufuli ndio tena barabara au bwana. Mimi ex wangu alikuwa anasema kwamba kitu ambacho kinamuumiza akifika Dar es Salaam zile mwendo kasi. Kwa naambia ex wangu mama kina Nasi wanasema nikizi mwendo kasi zinu zinaniuma. Kwa nini sisi tunakosa gari kama zile Kenya, kwa naambia. Lakini ukiacha hivyo treni Ulaya kule kwa mfano kama London, UK tuseme, treni zinatumika sana kama usafiri wa ndani, ndio usafiri yani ile wa fast haraka. Yani watu watumii magari. Inaepusha msongamano, inaepusha sijui traffic, yani hamna foleni. Sisi tulikuwa tunakosa, lakini sasa hivi vitu kama hivi vinakuja, kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na moja ya kitu ambacho mimi personal, maana ukilia lia mamangu, nizungumza mimi kama mimi, hakuna kitu ninachochukia kama ni kupewa ahadi ya miaka mingi. Mwaka 2030 tutatengeneza hichi. Sasa hivi mambo kesho kutwa tunafanya kitu tunafanya. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambaye nilikuwa kwenye kampeni wakati anaingia. Na unajua mkifanya kampeni kuna watu wengine wakaongea tantalila sana. Lakini sasa hivi ametuweka kifua mbele, yani kama tulipiga kampeni na vitu vimefanyika kweli. Yani kwa sasa hivi kampeni tunaifanya kwa tuna enjoy, yani tuna relax. Yani tuna relax. Kwa sababu ukifanya kampeni afu mtu asipende kufanya vitu, kurudi tena kwa wananchi mtu ajishtukia. Kwa sababu sisi ni wasanii unajua, sisi ni mashabiki, yani unapomconvince shabiki, bwana mimi naamini kabisa kiongozi anafanya hichi na hichi. Akienda akifanya unakuwa na fahari. Kwa hapa nina furaha kwa watu walio bwana, niliwaambieni na rais amefanya, na vitu vinazidi kufanyika.